Watu wa Nandi ni watu wazuri, mnaishi na watu wote kwa pamoja. Na sisi kule Kakamega, mimi nilichaguliwa na chama cha ODM. Baada ya uchaguzi tukajua kwamba kulingana na katiba ya Kenya, wewe ukichaguliwa kwa serikali kama rais na wewe ndio uko na kisu ya nchi, unagawa rasilimali katika wananchi wote, katika jamii zote, katika sehemu yote ya nchi. Baada ya uchaguzi nikasikia mtu amekuja anasema hapana, mara hii tunataka tubadilishe kwamba maendeleo, ajira na pesa za serikali zitakuwa na shares, kwamba sehemu fulani na fulani pekee ndio itapata nini? Maendeleo. Nikajiuliza sasa, hawa Wakenya wengine wote na wanalipa ushuru, mbona watengwe nje ya serikali? Lakini Mwenyezi Mungu akatumia mbinu zake, sababu pepo akitaka kuingia anakufanya wazimu. Akamfanya wazimu, akaropokwa asubuhi na jioni kila siku. Namshukuru sana ndugu yangu Mutuse, alipeleka yeye PO Box wa Munyoro. Na sasa tunaona Kenya inaanza kuwa imara. Na niwaambie, ukiona mtu anapigwa ni mtu ambaye analeta mabadiliko. Mtu yoyote ambaye haleti mabadiliko, hakuna mtu anahaja na yeye. Na wakati unaleta mabadiliko, lazima kutakuwa na watu wanafinywa hapa na pale, wanakwazika, lakini mabadiliko ndio inaleta maendeleo. Wale wanaongea, waliongea SHA, sasa inafanya kazi. Waliongea mambo ya affordable housing, tunaona nyumba zinajengwa. Na ile maneno ndugu yangu Kituru amesema hapa, hiyo miradi yote kama itafanyika, hata shetani mwenyewe atakubali, hata yule adui kabisa atakubali. Kwa hivyo sisi tunamuhimiza rais aendelee kufanyia Wakenya kazi. Mimi kwangu kule Likuyani sikuwa nimewahi ona barabara ya lami ya kutoka serikali kuu hata siku moja. Sasa nikiongea hivi nina barabara na ingine inajengwa. Ile Kituru amesema hapa iko katika sehemu zingine Kenya nyingi sana. Na hao wengine ambao wanapiga vita ni wasiwasi wako nayo, ni wivu wako nayo, ni tamaa wako nayo, hawana sababu. Lakini pale mbele tutasema the end will justify the means. Asante.